Kwenye kuitoa
Nani alianzisha ya mambo
ukisikia wana Sumbawanga tayari pengine kwa sababu ya jina ambalo wanalitumia.
Sumbawanga bana? Kipangiwa kazi Sumbawanga, unauliza wazazi, niende nisiende?
Mtu anaweza kujiuliza.
Wazazi wangu, wazazi wanakuambia ah, hiyo siende hiyo, tafakari.
Hebu tafakari kwanza mara mbili mbili.
Unaambiwa wewe ni mwalimu, umepangiwa wapi Sumbawanga? Ah, juzi kuna mwalimu fulani kaamka yuko porini, kaamka yuko juu ya mti, alimchapa mtoto wa mtu, asubuhi kajikuta juu ya mti.
Iko juu ya mti. Unakumbuka ile. Kulikuwa na stories za namna hiyo ambazo zinatishia Sumbawanga yani.
Sasa kwenye lenzi Sumbawanga, kwenye lenzi tunataka tuangalie hii dhana nzima ya ushirikina Sumbawanga.
Okay.
Kwa sababu tusiongee tu bila ushahidi wa wakazi wa huko, wananchi wa huko, wadau, wataalamu, viongozi mbalimbali, tuipate hiyo picha halisi.
Wanasemaje?
Kwa nini kwanza mambo yalifikia huko?
Wakati tunaulizana hayo pia msikilizaji anaweza kutuambia na yeye kwa kipindi chake mpaka hivi sasa alipokuwa akisikia mkoa wa Sumbawanga, yeye kitu gani kilikuwa kinakuja kichwani?
Nini alisikia kuhusu Sumbawanga? Alikuwa anafikiria nini? Au nini alishaambiwa cha kushtua kuhusu Sumbawanga?
Maana yes, alishaambiwa yeye kitu gani? Yaani tuandikie kupitia ujumbe wetu hapa.
0683802966.
Wewe ulikuwa ukisikia kuhusiana na Sumbawanga, ulisikia kitu gani? Uliwahi kuambiwa nini yani kwa enzi zile?
Kitu gani? Ambiwa vingi mimi.
Kwa hiyo wanasema
Tunataka tuangalie dhana nzima ya hiyo ambayo tumezungumza, ushirikina, matukio ambayo sio ya kawaida ya Sumbawanga.
ukisikia bwana, mimi kesho naenda Sumbawanga. Wewe unaenda kufanya nini?
Au kigombana mtu akisema ah, basi haina shida nitaelekea Sumbawanga.
Haina shida, mimi naenda.
Naona nisamehe ndugu yangu.
Anakuja kuomba msamaha mwenyewe.
Sasa kwa hiyo kuna hiyo picha
Lakini
ya kutokueleweka, kiamini sana ushirikina, watu wakiamini kwamba kuna hilo jambo huko.
umesikia mjomba? Yaani hata kama unakwenda kusalimia, kile kitendo cha kuaga tu kwamba jamani, mimi kesho bana naelekea zangu Sumbawanga. Utasikia hey, unaenda kufuata nini? Kuna mtu kakosea?
Kuna shida gani? Nisiende Sumbawanga.
Kuna tatizo. Lakini nilifurahi wakati fulani kwenye michezo aliamua kupeleka kule fainali kuanza kuchangamsha.
Ndio.
Nakumbuka kulikuwa
Kupoteza hiyo dhana ambayo kimsingi haijawahi kuwa na kauthibitisho cha uhakika,
yani uthibitisho ule bana hivi haikuwahi kutokea.
ila tu ilishaingia kwenye vichwa vya watu kwamba Sumbawanga sio eneo la kawaida.
Unajua hii leo itatupa picha nzuri hii, kama ile ambayo ilikuwa inazungumzwa issue ya kuwa dereva usiku, na tukafanya hapa na moja ya dereva akatuambia bwana, kwenye vikao vyetu vya madereva tukiulizana kuhusiana na usiku, hizo mambo hakuna mtu aliwahi kukutana nayo.
Hakuna, lakini watu ambao sio madereva ndio wana hiyo picha.
Lakini watu ambao sio madereva ndio unakuta wanazungumza na wao wanasema ukiendesha gari usiku unaweza ukakutana na mtoto mdogo anakuamkia, sijui mbuzi katikati ya barabara.
Hizo.
Sasa na sisi kuna hizo simulizi za Sumbawanga, wakati wako wenyewe wanaweza kutuambia uhalisia.
Wanaweza kutuambia wenyewe uhalisia ni upi.
Nataka nikuroge wapi, Tanga au Sumbawanga? Acheni mambo hayo bana.
Sasa karibu sana kwenye Lenzi bwana. Makala hii itakufundisha mengi sana kuhusu Sumbawanga. Utasikiliza maoni ya watu, mitazamo ya watu, nini ambacho kimefanya mpaka watu wakaaminishwa hivyo. Yote hayo utayasikia kupitia Lenzi ya leo.
Ndio.
Karibu sana, maoni yako tuandikie kupitia pia pale YouTube. Tupo live kabisa kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio.
Ndio.
Tuandikie maoni yako hapo, tutakuwa nikiendelea kuyasoma tukirejea hapa. Si ndio hivyo mjomba eh?
Sawa, tuko vizuri.
Haina shida.
Leo tunamulika ukweli wa dhana hii ili tukimaliza lenzi yetu tuwe na halisi ya mji wa Sumbawanga. Sumbawanga ni mji ulio kwenye nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Umejizolea sifa nzuri na mbaya. Moja ya dhana maarufu ni kwamba mji huu unakithiri kwa vitendo vya ushirikina. Lakini je, hii ni kweli au ni simulizi tu za miaka mingi?
Sumbawanga ni jina. Sumba tupa, wanga uchawi.
Mtu mwongo ni mbaya kuliko mchawi. Ina maana wachawi walishaanza. Kwa hiyo uchawi naamini uko kila mahali.
Hata kama mtu anatuhumiwa kuhusu jambo fulani, basi ana haki ya kusikilizwa. Wakazi wa Sumbawanga wenyewe wana yao ya kusema kile kinachosemwa juu yao.
Ukiutafuta uchawi upo, mtu asikudanganye kwamba uchawi hamna, upo ukiutafuta. Lakini kwa kweli skendo zilikuwepo zamani, kwamba alikuwepo mtu mmoja anaitwa Chombo Kutotomia, alikuwa huyu mtu hatari. Kule Chipu ilishawahi skendo ikatokea kwamba ng'ombe alibeba mwewe, alibeba ng'ombe, wanaangalia kabisa mifupa yanadondoka.
Wanarukwa wakati ule wote walikuwa na thamani, watu walikuwa wanakuja, walikuwa na thamani kufanya uovu, lakini uovu ule ulikuwa unazuiwa.
Na nguvu za Mwenyezi Mungu. Na hilo ikachukuliwa kama labda ni uchawi, lakini haukuwa uchawi. Kwa sababu kama ni uchawi, kuna mikoa ambayo inasifika kwa uchawi. Tanga ni mojawapo, Mtwara huko, Mwanza huko, wote ni wachawi hawa wanazungumzwa. Lakini sifa ya Sumbawanga imekuja labda kutokana na uwezo wa watu kujiamini kwamba hatutetereki, yani hatustuki kuhusiana na mambo haya.
Yasemwayo yapo na ni kweli yapo, sio ya kubahatisha wala sio ya kuzaniwa. Yapo kwa sababu wapo wahanga ambao tayari walishajeruhiwa na matatizo haya ambayo yasiyoonekana, kwa maana ya kurudi kwenye uhalisia moja kwa moja wa kulogwa. Kwa swala la kulogwa lipo na watu walishalogwa na wengine walishaenda, wengine wanateseka mpaka kesho. Na sisi wataalamu tumekaa hapa sio kwa ajili ya kuwaloga watu. Wachawi wakishawaloga kule watu, sisi ndio kazi yetu ni kutegua. Wachawi wakitega, sisi tunategua. Ndio kazi zetu hapa.
Katika maisha ya kuwa hapa mkoani Rukwa, nimeona watu hawa wakiwa ni wakarimu. Nimeona ukarimu wao, nimeona vile ambavyo wanaishi katika tamaduni. Kati ya mikoa ambayo inatunza tamaduni zao pia na mkoa wa Rukwa wanatunza tamaduni. Kwa hiyo kwenye hili pia naweza nikasema ya kwamba si kweli kwamba mkoa huu wanahusika na mambo hayo ya kishirikina. Hapana, nimekataa.
Kwa sababu uchawi ni hobi ya mtu. Maana uchawi ulianza tangu kwenye Biblia. Maana Biblia kuna mahali inaandika mtu mwongo ni mbaya kuliko mchawi. Na maana wachawi walishaanza. Kwa hiyo uchawi naamini uko kila mahali na kila mtu anavyoamini, lakini wakati mwingine ni majaribu ya Mungu, watu wanasema ni uchawi.
Mji wa Sumbawanga kuwepo kwa watumishi wa Mungu wengi na makanisa mengi kufunguliwa ya kiroho, tunaona kabisa kwamba nguvu za uchawi zimelegea na kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni kweli uchawi Sumbawanga miaka hiyo ulikuwepo sana kwa kiasi kikubwa. Mimi mwenyewe nina shuhuda nyingi nilizoziona kwa macho yangu zikinitokea, lakini kwa sasa hakuna uchawi dhidi ya Mungu. Mungu amesimama Sumbawanga. Kwa hiyo wale wageni wanaotaka kuja Sumbawanga wasiogope.
Sumbawanga ni jina. Sumba tupa, wanga uchawi. Ina maana waliokuwa wakiishi hapa walikuwa watu wema. Kwa hiyo aliyekuwa anataka kuhamia hapa, watu wa Rukwa walimwambia unapotaka kuhamia hapa kwanza utupe uchawi ndio uhamie Rukwa au Sumbawanga. Kwa hiyo walikuwa wakiwaambia watu tupa uchawi uishi Sumbawanga kwa nia njema na kwa amani.
Kwa nini mafanikio hayapo kwenye huu mji? Kwa nini wanalima hawapati? Kwa nini wakati wenzao wanaweka mbolea na kila kitu lakini wao hawapati? Kwa hiyo lazima tuitwe tukashughulikie kwenye masuala kama hayo ili mambo yakae vizuri na waendelee kuishi kwa amani.
Viongozi wa dini na mila wana mchango wao katika kupinga au kuziendeleza imani za kishirikina, kila mmoja kwa nafasi yake.
Ukweli kuhusu uchawi Sumbawanga, hilo jambo lipo, lakini kwa sasa hauna nguvu. Uchawi Sumbawanga hauna nguvu, hauna. Mungu anasimama, Yesu anatawala kila kona. Mji wa Sumbawanga ukipita, makanisa yapo, wako watumishi wa Mungu wa kweli wanaokemea masuala ya dhambi pamoja na maimani potofu, yamesababisha kabisa kuleta amani Sumbawanga na Mungu kutawala katika maisha yetu.
Ni mkoa ambao upo katika mahali pazuri, na haya masuala ya kishirikina yanayoelezwa na watu wengi si kweli, hayapo, pametulia. Na ukitaka vyema njoo ujionee mwenyewe, na ukihamia huwezi kutoka palivyo na ardhi nzuri, mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri.
Serikali nayo ina nafasi kubwa kuhusu suala hili la uchawi au ushirikina katika wilaya hii ya Sumbawanga au mkoa mzima wa Rukwa. Mkuu wa wilaya hii ya Sumbawanga tumemtafuta ili tujue na wao kama serikali wanashughulikiaje suala hili, au ndio serikali haitambui uchawi?
Sina hakika, na kwa sababu sisi kama serikali hatuamini katika hayo masuala. Ninachoweza kusema, yawezekana kuna mambo kweli yalizungumzwa huko nyuma na kafanya mkoa wa Rukwa ukashindwa kuendelea. Mimi binafsi nina mwaka mmoja na miezi miwili hapa, haya mambo nayasikia watu wanasema yawezekana ilikuwa enzi hizo, kwa sababu historia hii hata ukienda Ulaya na kwenyewe enzi hizo watu walikuwa wanaogopa kwenda Ujerumani na Denmark, kwamba ni nchi ambazo pia zilikuwa na mambo ya kishirikina. Yawezekana wao wenyewe ndugu wa kuzaliwa wa mkoa huu wanafanyiana hayo ambayo mimi siwezi kuyaamini.
Lakini kwa watumishi niwakaribishe sana. Rukwa ni sehemu nzuri, na ukifika kwa mara ya kwanza unaweza ukaja na perception hizo, lakini ukikaa ndani ya miezi michache ukaona namna ambavyo watu wanashughulika kwenye uchumi, unaweza usitamani kuhama hapa Rukwa.
Timu ya Lenzi ya EATV tunaona tuishie hapa kwa sababu haya mambo sio mepesi sana, haswa katika nchi zetu za Kiafrika.
Na haya ni simulizi ya Lenzi hiyo. Sawa, dakika 45 baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Najua umejifunza jambo kupitia hiyo na unayo maoni yako pia unatamani kutuandikia. We tuandikie tu kupitia namba yetu ya 0683 802966. Kituandikia hapo nitakuwa nikiona maoni yako vizuri sana kadiri muda wetu unavyoturuhusu. Unasema?
Ni enzi zile, enzi zetu sasa, ukiacha kile kipindi cha utasikia unanisumbua
Sumbawanga. Acha niende Sumbawanga. Kuna mtu nitamwendea Sumbawanga.
Utulie kwenye mahusiano.
Ngoja niende Sumbawanga. Pata mchumba Sumbawanga.
Lakini bila shaka Lenzi imetupa ufafanuzi mzuri.
Imetuonyesha. Umesikia pia viongozi wa dini wakizungumza, umesikia viongozi wa kimila wakizungumza, mpaka wataalamu.
Nimesikia mpaka nani wale wanaitwa waganga, wataalamu wenyewe, watumia neno wataalamu.
Hata wataalamu wenyewe wa kule wakizungumza.
Sema mtaalamu anasema hayo mambo yalikuwepo.
Anasema yalikuwepo.
Yalikuwepo na inaonekana kwamba watu walikuwa wanapiga sana hivyo vitu.
Kuna kiongozi hapa amesema Sumbawanga maana yake tupa uchawi.
Tupa uchawi.
Sumba wanga.
Wanga akawa wanawaambia
Tupa uchawi. Wanasema watu walivyokuwa wanaingia kwa namba tupa kwanza uchawi ingie Sumbawanga.
afu ndo uingie. Lakini nimependa kwamba sasa hivi viongozi wale wa kiserikali kwambia maendeleo yapo, maisha yanaendelea, watu wanafanya uwekezaji, maisha mengine yanakwenda.
Kwa
Kwa hiyo zile imani zinabaki tu vichwani na vitu kama hivyo. Au mjomba bado unaona?
Sina wasiwasi. Kwa nasikia wewe sijui ukienda ukiishi bila kusalimia watu wa pale, unaweza kashangaa unaamka hiyo nyumba huioni. Kuna story nyingi.
Stories ziko nyingi sana. Kwanza ukikutana na
So kazi unakuta mlango wako wa nyumba huoni, nyumba nzima haina mlango. Sasa ingia wapi?
nini unasema? Ukikutana na mnyama
Tana mnyama usimpige, ukiona chupa usipige.
usimpige wala kumfukuza.
Sisi tunapiga chupa mateke barabarani.
Tulikuwa na ule mtindo.
Usipige chochote kile kitakujia nyumbani usiku kitakwambia nipeleke uliponitoa.
Sema
Ni story hizo.
nilichogundua ilikuwa ni sehemu ya malezi kutuweka sawa, hasa kuwa na tabia njema mimi, lakini kwa sababu moja ya kitu ambacho kimesaidia kwamba ukikutana na mtu mzima inabidi umsalimie.
Tuogopeshe.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Ndicho ambacho watu wakaja kukua nacho. Kwamba bwana ukikutana na mtu amebeba mzigo umsaidie. Kwa sababu walikuwa wanasema oh, kutana na mtu hujamsaidia mzigo, unaweza ukashangaa usiku unaubeba. Sasa kuona na nadharia mbalimbali watu wanasimulia vitu kama hivyo. Lakini Lenzi leo imetoa hizo zote na tunatamani na wewe utuambie pia.
Na wewe tuambie pia umewahi kusikia nini kuhusu Sumbawanga na umejifunza nini baada ya kusikia maelezo haya kwenye makala hii ya Lenzi, na sisi pia tutakuja kusoma maoni yako hapa.
Sheria inasemaje? Imani za kishirikina.
Haitambui, serikali haitambui,
Serikali haitambui.
sheria inatambua, inatambua
Lakini ipo sheria inatambua masuala yanaitwaje kule? Ulozi?
ulozi.
Hata kwenye mahusiano pia ulozi. Inatambua sheria ya uchawi ipo, lakini sheria ya uchawi
Kwa hiyo mtu anaweza kufungwa kwa kumloga mtu,
sasa wanasema kuna vithibitisho ambavyo vinatakiwa kuwepo.
ikiwemo
Sheria ya uchawi kabisa ipo kabisa, sheria ya uchawi. Nakumbuka nilikuwa napiga story na moja ya wakili maarufu sana hapa nchini, na akawa ananidadavulia ile kuhusiana na sheria ya uchawi, akisema bwana, sheria hii ipo na sheria hii kuna vitu tu unatakiwa uthibitishe,
ambayo ili uwe
ikiwemo usema sasa mtihani unakuwepo kwenye uthibitishaji ule.
hiyo ndio inakuwa ngumu.
Lakini bwana amebainika na nini na nini. Kwa hiyo unaweza wakati mwingine baada ya kubaki na nadharia na nini, unafuata sheria tu. Ila Kisumbawanga Lenzi imetuangazia vizuri, tumefahamu bana zile imani ambazo zilikuwepo muda mrefu.
Haya, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Nimeona pia kwenye hiyo sheria ya uchawi nimeona watu wana hii nani yake hii.
Shughuli hamna.
Shughuli hamna. Nimeona kwenye ukisoma kwenye maeneo mengi kuna msigano pia watu kutamani, watu wanaulizana iendelee kuwepo itoke, iendelee kuwepo itoke. Kama serikali haitambui uchawi, alafu sheria yake ipo.
Sasa haitambui.
Sasa sheria inamhukumu mtu kwa kitu gani ambacho nakati hakitambuliki? Ipo hiyo mijadala.
Haiamini. Sasa
Sheria.
ile si ile unajua mimi naamini ni sehemu ya kuondoa sintofahamu na watu kujichukulia sheria mkononi.
Sasa ukweli ni kwamba Tanzania ina sheria ya uchawi.
Ndio.
Inaitwa Witchcraft Act.
Asante. Piga story na wakili nani wewe?
Sura ya 18 ya sheria hiyo ya Tanzania ni sura ya 18 ya sheria ya Tanzania ambazo zilifanyia mapitio mwaka 2022.
Aya.
Kifungu cha 3 cha sheria ya uchawi kinatamka kuwa mtu yoyote ambaye kwa kauli au matendo yake akibainika kuwa na nguvu za kichawi au
Juzi.